My people, mumesikia venye Oscar Sudi anasema. Oscar Sudi anasema yani 2027 elections hakuna venye watashindwa. Juu anaona wakishindwa, yani yeye na Ng'eno ni kama wataishi Kamiti. Yani watafungwa milele. Wameweka area juu zimesimamishwa vizuri na ukarabati yenye iko chini iko very well. Na mi nauliza tu, hii ni area gani zimesimamishwa na ni ukarabati gani iko chini? Kumbe these people really understand what they've done. And let me tell you, well, let's just wait for the 2027 elections because ni kama wameprepare. Ni kama wanaona opposition yenye itakuwa hapa katikati ni bulanda. So my people, stay tuned. Let's wait for the 2027 election and see kama kutadhoka venye wataenda Kamiti, kama hakutadhoka venye watabaki na mamlaka. Lakini Kenya, we need a revolution to this point because to place Kenya inaelekea, and when you hear these leaders talking like this, yani watu wanaongea ni kama Kenya ni yao. Anywho, mi sina ubaya, sina ubaya. Aluta.
Na ndio unaona sisi tuko careful. Nilikuwa naambia huyu Ng'eno tuko careful sana, tuishindwa kwa sababu hao watu wakitushinda, kwa sababu mtu kama mimi watanifunga permanent. Watanifunga permanent. So ndio unaona tunakaa macho kabisa, ili zote ziko juu na ukarabati yote iko chini, kwa sababu hao watu wakipita tu namna hii, oho, mimi kwanza na huyu Arap Kishara, huyu Ng'eno huyu, tutafungwa permanent.
Yesterday, Oscar Sudi in an event said that wamejipanga, they cannot afford losing the 2027 election. Reasons? Kwanza alisema wameweka nini area zao juu na ukarabati yote wakapeleka chini, na akasema if they lose in 2027, hawa majamaa kwanza alisema wale majamaa wakichukua 2027, mimi na huyu Ng'eno tutafungwa permanently. You can see the reason as to why they want power. They want power to protect their evil doings. They know they have looted, they have destroyed this country, so they cannot afford losing. Eh? Munaona, lakini Wakenya ni kina nani? Wakenya ni kina nani? Sisi tunataka tuone hiyo kujipanga yenye wamejipanga. 2027 Wakenya wanasema ni one term. Ati nini? Turudie tena, one term.
Na ndio unaona sisi tuko careful. Nilikuwa naambia huyu Ng'eno tuko careful sana, tuishindwa kwa sababu hao watu wakitushinda, kwa sababu mtu kama mimi watanifunga permanent. Watanifunga permanent. So ndio unaona tunakaa macho kabisa, ili zote ziko juu na ukarabati yote iko chini, kwa sababu hao watu wakipita tu namna hii, oho, mimi kwanza na huyu Arap Kishara, huyu Ng'eno huyu, tutafungwa permanent. So lazima tuji.
So these are trackers, eh? Hii ni trackers nimetoa kwa gari yangu. These are the SIM cards. These are the SIM cards that were inside this tracker. I took this car for service to a mechanic. Ifanyiwe service and I left it there for only 2 hours. Right now, this is what I'm getting inside the car. Unaona? You see? Kuja. Scan. Ndio uone hawa watu vile wanatupimanga akili. So you've had to take apart all this whole part to get this. Moja imetoka hapa, ingine I think imetoka hapa nyuma. No, not here. I think maybe hapa. So if you know you're a politician or you are an activist na uko against the government, make sure you always look out for these things kwa gari yako. Whenever you take your car to the mechanic, whenever you take your car for repairs, make sure you check out for these things, kwa sababu hizi vitu unaweza wekewa kwa gari. So huyo mechanic mwenye aliweka hizi vitu lazima nitafutane naye tujue mambo ilienda namna gani, ilienda namna gani. Kama ako na cameras, tuende to review tujue hiyo story, how did the trackers end up in my vehicle. But this is just to show you to what extent they can go, just to ensure that they are always tracking your movement and tracking your location.
Mimi unajua hata sipendi kuongea maneno mingi, lakini KPA billions loot. Na wakiongea kuhusu billion wanamaanisha si bilion moja, ni 100 billion. Kwa deals za procurement fake, kwa vitu zinafanywa fake fake, si kununua hizi wanaonyesha wananunua hizi na wajanunua, yani vitu ziapii kwa vitabu. Na zinafanywa na nani? Zinafanywa na huyu. Currently huyu ndo MD. Huyu MD ni madman, is another madman. This one is another madman. Huyu ni madman. Cause ataona jina yake inafanana na the main madman. The main madman. Unaona William K. Ruto. Jina yake mpaka ni the same na the main madman. So is madman. Wacheni nionyeshe 100 million yenyu kwenye imeenda. Wacheni nionyeshe kwenye 100 imeenda. Haya. Haya. Unaona? Shillings 1 billion in questionable contracts. Contracts that doesn't make sense, that includes 46.34 billion. Na hiyo ilifanyika 2023 to 2024 period. And another 53.85 billion from 2024 to 2025. Haya, ilitumikaje? Inaonyeshana hapa along the project that have globed up billions of taxpayers' money include construction 0.9 kilometer. Ni atarudia after mimi 0.9, hata haijafika kilomita moja. Yes, kuconstruct concrete road. Concrete, kutengeneza concrete road. Haijafika kilomita, sawa, tumeelewana? Ili cost pesa ngapi? Hiyo pesa walitumia 8.344 billion kuconstruct 0.9 kilo, hata haijafika kilomita. Walitumia hii pesa. Walitumia hii pesa kutengeneza hako kabarabara. Haya, wakuja tena wakasema tunataka kutengeneza Burp 19B. Burp 19B, hii berth ni mahali penye meli ni kama parking ya meli, eh? Sawa, in short terms. Parking ya meli, kwenye meli zitakuja zina simama hapo karibu na shore, inaitwa Burp 19B inafaa kuconstructiwa. Na Burp 19B inaconstructiwa na pesa ngapi? Inaconstructiwa na pesa ngapi? 2 years later, huyu kwanza alipatiwa hii pesa kuconsult, alipewa ngapi? 501 million. Alipewa yani 501 million for consulting tu. Na nani aliapprove hiyo project? Anaitwa Finance Cabinet Secretary Ukur Yatani. Yeye ndo aliapprove hii project ya kutengeneza BURP 19. Na BURP 19 ina cost pesa ngapi? Ona, the BURP 19, the length is about 200 meters. BURP 19 itakuwa 200 meters na allegedly ilipatiwa pesa ngapi? 18 billion. 18 billion compared to kulikuwa na ingine BURP 22 ilitengenezwa na 13 billion. Lakini hii ilikuja 18 billion. Na nikwambie hizi vitu hazionekani kwa record ya budget. Hazionekani kwa record ya budget. Hii akapewa huyu akaconsult. Hii huyu 18 billion ya kutengeneza BURP 19, kitu hata yuko kwa hii kuonekana kwa budget, haikuonekana mahali. Haya, tumemaliza. Si umeona hapo 18 billion imepotea plus 500 million. Na pale walitengeneza kabarabara ka kilomita sijui hata haijafika 1 kilomita na pesa ngapi? 8.3 billion. Haya, tuingie kwa ingine. Wakakaa wakaona wakasema, hatuna nini? Zinaitangwa nini? Zinaitwa hizi rubber tire gantry cranes, rubber tire gantry cranes. Haya, wakasema hizi vitu tuko nazo 56, 56 ni chache sana, we need to add more, we need to add more. Like how many? Like 10, like 10. And each cost how much? Each cost hii ndo ina cost 273 million, which is wamedouble. Hii price iko doubles. Kwa hivyo unapata hata hii kitu haijafika hata milioni. Yani 273 times 10, juu alisema wanahitaji 10. Wanahitaji 10. 2.7, hebu times 10 million times 10, na hii ni double price. Hii wameongezea yao. Na hizi budget, mind you, hizi vitu zote hazionekani kwa budget. Hizi vitu zote haziko. Hizi vitu zote ziko off books. Off books. Hakuna vitu kama hizo. Hey. Na bado kuna hey. Pesa yenye tumeibiwa ni mingi. Pesa yenye tumeibiwa ni mingi, na inaenda kwa nani? Na inaenda kwa nani? Nani wana approve? Nani wana approve? This man, this madman reporting to the main madman. Na jina hata zinafanana. Thieves. Thieves.
Today I was seeing on Twitter senators saying that there was no law that was passed to allow the public seal to move from the office of the Attorney General to the head of the public service. So one, we had a whole parliament and Senate Clueless that this has happened because it's the government spokesperson that actually said this in an interview, and he was telling journalists that, oh, a law was passed. So one, this is false. Two, none of these two houses raised an alarm on it and discussed it. Number three, why then are we being taken through this agenda of public participation for the Finance Bill 2025? Well, clearly, people are using the instruments of power and constitutionally. See what rubber stamp to your bill iende ikiendanga. I mean, we can't even know how much debt we are out here borrowing and collecting because somebody has a seal ba, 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 approve, approve, approve. Do we even have a country here anymore, guys?
Mumeona hii? Ama leo tu niache mpumue. Lakini hapana. Pressure tunaipata sisi wote. Watu wa payslip. Mumeona hii? Mumeona hii ama tu niwaache mpumue? Juu mimi nimechoka. Hapa pesa inaibiwa NSSF 12 billion from 2023 to 2024. Hiyo audit ilifanywa na Nancy Githungu. Akadiscover kumbe watu wanatumia pesa yetu kununua bonds. Kama haujui bonds, naweza kupatia mfano. Bonds ni vile unaona pesa imekaa hapa, badala ikae chini ya mattress, unaenda unaipeleka kama bank hivi, fixed account. Unasema hakuna kuitoa miezi 6, maybe itazaa pesa, itapata interest. Vile naelewa mimi, naelewa bonds hivyo. He? Sasa wewe unaweka tu pesa pale, unawekelea pap. Yani it's like you're betting with you are betting na pesa ya wananchi, which is kubet si vibaya kama italeta interest ina make sense. But sasa hawa huyu mtu anaitwa NSSF Managing Trustee David Cross struggled to defend the trust. Yani hata anaulizwa hata anashindwa vile atajibu. Waliketi chini, wakaenda, wakafanya, wakanunua bonds. It was a bad business, bad deal gone wrong. Sasa ukikosa pesa yako ya retirement, madam, unaona? Ukikosa pesa ya pension, mimi hata leo yani tu wacha tu niachie hapo. Payslip people, you have seen, you have seen, you have seen, we are in this together.
Mimi ni slow learner, sikatai mimi ni slow learner, lakini nilikuwa tu nauliza tu swali moja. Sasa nyinyi mnanikemea hapa, mnaanza kuniuliza maswali yenye hata uwezi hata. Sasa nikuuliza tu, nyumba ni ukweli zilimalizika, sikatai, na niliona kwa television zilimalizika, lakini na pia wenye walipatiwa ni hao watu wa Mukuru kwa Njenga, na hao watu watakuwa wanalipa. Sasa hizi pesa wanalipa itakuwa inarudishiwa wenye walitoa ile kodi au maparastatos, wenye wanafanya kwa parastatos, ama itakuwa inaenda wapi? Na kwa mfano kama niko na miaka 50, 40, itawezekana nipewe hiyo nyumba nilipange, ama nitaonekana nitakufa before nilipe nimalize hiyo nini kulipa? Ama si munielezee tu sasa hiyo tu swali mnanitusi. Si munielezee tu kiupole upole bwana. Ama namna gani bro?
Mimi hata mmenifurahisha bwana. Yaani nimekujikuta nimecheka. Yaani watu wa Mukuru kwa Njenga. Ay, ay, ay. Yaani bado mnaishi nyumba. Wewe ulitoa pesa ngapi ndio ati ujengewe nyumba? Wewe ulitoa pesa ngapi ndio ujengewe nyumba? Alafu unasema umepata nyumba wewe. Yaani hii Kenya bwana. Yaani niliona askari wanakaa kama mukimo. Unajua askari wakiwa wengi wanakaanga kama mukimo ya njugu, ile mahindi ya white na green. Ama mukimo ya micheveve. Rais. Hii mambo inatuchekesha sana. Rais. Hongera bwana. Hizi ni vitimbi bwana. Ai, we.
Lakini you know it's either two things here. Kuna mtu kwa gava anaisabotage and kudos to that person, ama enyewe ukichukua power akili yako inakutoka tu, unakuwa tu mjinga.
Imagine paying 3,900 shillings every month for 25 years for you to own a bedsitter. Hiyo ni 1.7 million na hujaongeza deposit. In 25 years, most of you si mtakuwa na wakidi. Unataka kuniambia hiyo maziwa yote ama hata nusu ungekuwa unaweka mahali purposefully kubuild hustle yako? By the time hizo miaka zinaisha, haitakuwa imejipa? Ask yourself, Why are you being forced to fund housing through salary deductions only for you to buy the houses later? Mind you, while paying for them, we are still being deducted so that more houses can be built for future generations who will also have to pay. Make it make sense. Sijasema watu waishi kwa msitu, I'm just saying that empower the youths, nyumba zao watajijengea. Not all agendas have to be pushed, especially agendas originating from globalists. The new world order inatestiwa na uko two vibes, unangoja kupangwa. Umepangwa tangu uzaliwe, ukasoma kwa ile chuo yako yenye ulipangwa usome, umemaliza, unangoja tena upangiwe life na upangiwe tena base yenye utamedi, upangiwe hadi makao. Eh, kijana. Be smart. We can do better.
Kenyans, tukubalianeni. We cannot allow ourselves kuwekelewa madeni as people enrich themselves and build generational wealth for their children, yet our children have nothing to inherit. We cannot allow that to happen. This country needs to be shut down for proper national debt audit, and it has to be done publicly. Na kila deni yenye imeshaichukuliwa ikuwe attached to the project it was supposed to do. And then we can see if that project was done ama hiyo pesa ilienda kwa mfuko za watu. According to Jimi Wanjigi, some of the money that is borrowed for this country does not even go through the Central Bank of Kenya. It's just taken inaekwa in some funny, funny banks overseas, and it never lands in this country. That is why utapata the Auditor General will be there. Anaona, yes, we have debt, but nobody has ever even seen the money. Hakuna mtu hata ashaisikia hiyo pesa ilifikanga ama ikufikanga, but the debt is there. So before hata tuongee kuhusu Finance Bill 2025, we need a proper national debt audit publicly.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027. Lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura. Are we together? You may not know who you will vote for in 2027, but it is important to know who you will not vote for in 2027.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He said this and he has not delivered. Nairobi to go 2025, we are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely, even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time? What logic would somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about femicide cases and protecting women, which is her job in parliament? If we just focus on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans will be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Our lives depend on it.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes. Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, Watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu, waongeze, rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Tuongea. Sawa.
Hivi venye nanawa hivi ndo nanawa Ruto, nimenawa Ruto kabisa, nimenawa Ruto, nimenawa Ruto, Ruto Kasongo, nimekunawa, nimekunawa.
My people, unaingia Quiver alafu unaletewa one term kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
RutoMustGo. Ruto